Sala, askofu wa jimbo la Geita. Na shughuli hasa aliyonialika ni kwamba kama moja katika jumuiya ya waamini katika taifa letu la Tanzania, nije kushiriki katika mkasa, lakini mkasa wa baraka ambao umekuja katika kipindi hiki ulioanza kama mkasa, lakini mimi nafikiri lazima tuichukulie pia kama ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Tukio la namna hiyo haliwezi likatokea bila mkono wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakuwa na sababu yake. Nimechukua nafasi hiyo hiyo pia kupitia kule Chato kwenda kutoa heshima zangu kwa kaburi la yeye aliyezoea kuniita mimi baba yake, lakini mimi nilipenda zaidi kumuita rafiki yangu John Pombe Magufuli. Nimekwenda, sikuweza kufika kwa wakati ule wa mazishi yake, na kwa sababu hali yangu ya afya ilikuwa si nzuri, na nilipokazana sana kujaribu kufika kwa mazishi, niliambiwa tuna madaktari kwamba sasa wewe unataka kutuletea msiba juu ya msiba, afadhali utuepushe na hilo. Kwa hiyo nikabaki kule Dar es Salaam, na muda wote nilikuwa natamani kukutana na Mama Janet. Nilikutana naye mara baada ya kifo cha John, lakini nilimwahidi kwamba siku moja nitafika walau kutoa heshima zangu kwa kaburi lake John Magufuli, na leo nimefanikiwa kwa sababu haya mambo mawili yameunganika kwa namna pekee. Ndio maana nilisema jambo lililotokea kama janga, kama mkasa mkubwa, lakini imekuwa ni chimbuko la baraka, na mimi nafikiri itaendelea kwa chimbuko la baraka zaidi na zaidi kadri tunavyolichukua sisi wenyewe waamini na watu wote walio na mapenzi mema.